Ila ukweli ni kwamba Feisal na Simba tayari mzigo ameshamalizana nao kabisa, sio kwamba amewekewa pesa zile personal terms, kwa maana makubaliano yao ya awali zile tayari. Mchezaji familia yake yote inataka aende Simba, lakini mchezaji yeye roho yake sasa hivi iko Simba, yuko Azam, lakini sasa hivi anaiwaza Simba. Unajua Feisal alitoka Yanga akaenda Azam, sio kwa sababu alikuwa anataka Azam. Na nataka niweke hii kitu clear, Zaka asikie, maana Zaka anaweza akanitafuta. Najua Zaka ni mmoja wa watu wana jazba sana kujibu maswala ya Feisal. Yeye ni msemaji tu. Mabosi ndo wanakutana wanazungumza. Mimi msikia juzi Zaka anaongea kwenye moja ya chombo cha habari anasema Simba hawana pesa ya kumsajili Feisal Salum. Inabidi kuna kipengele cha bilioni 1 Yanga apate na sisi tupate hela nyingi. Yaani kwa maana Simba apeleke bilioni 2.5 ili Yanga apate bilioni 1 na wao apate 1.5. Oya, wewe ni msemaji tu. Unajua wasemaji hawa mimi najua ni wasomi, wamesomea public relation vizuri kabisa. Lakini when it is come kwenye negotiation wasemaji hawahusishwi. Mnanisikia vizuri? Msemaji anapelekewa tu ripoti either na CEO au na nani bana, nenda kapeleke taarifa mjini watu waipate, lakini negotiations wanahusika watu wa ndani. Mapapa matajiri ndio wanakaa pale wanazungumza. Masanza aliwaambia hapa watu kwamba yule Soa ni bilioni 2 na kitu. Haya, mbele kwa bure. Anawaambiaje watu? Na huyo Feisal akipelekwa bure Simba atawaambia nini watu? Kwa sababu Mzee Salim Said Bakhresa yule ni Simba lialia.
Ni mnyama.
Alimpeleka Manula, Nyoni, Kapombe na Boko. Simba akabeba back to back for season. So leo ashindwe kumpeleka Feisal Salum. So to me, mimi nafikiri Zaka anavyoulizwa swali kwanza he must be calm. Yaani unapaswa kwanza uwe mtulivu wakati unajibu maswali. Kama wewe ofa haijafika mezani, unasema tu very short and clear, bana, hatujapokea ofa ya Simba mezani kwetu. Kama tukipokea ofa ya Simba tutawajuza. Sasa wewe umeshikwa tu kidogo pabaya na mwandishi, oh, Simba hawana pesa, unatunisha misuli. Wewe unajua Simba hawana pesa. Wewe huyu Jeruti kaweka bilioni 38. Jana tu amesaini bilioni 20. Haya, hizo bilioni 2.5 Simba anashindwa na kununua Feisal. Wanashindwa. Lakini kumbuka Simba ameshafanya mazungumzo na Feisal tangu msimu uliopita dirisha dogo. Mzee Salim Said Bakhresa alifikiwa kabisa na Mohamed Dewji, bana tunamhitaji kijana. Akaambiwa na hapa za ndani sasa hizi. Za kupeleka kwenu kwenye Insta huko na Facebook mle mle midola. Alimfuata akamwambia huyu tunamtaka kijana Feisal Salum. Mzee Salim akamwambia tutawakera na tutawaudhi Azam, wanamtegemea kwa ajili ya walau awape chochote kitu katika msimu huu. Tukimtoa leo hii dirisha dogo itakuwa sio sawa. Of course, lakini ilikuwa tangu dirisha dogo Feisal atoke pale. Wameacha, amemaliza msimu, Feisal amewapa namba za assist pale. Sasa hivi negotiations zinafanyika. Alishapewa mkataba ndugu yangu. Feisal alishapewa mkataba, una milioni 50, una bonus mshahara milioni 50 hapo. Una bonus akifunga goli, akitoa assist, yani kila atakachokifanya Feisal ni hela. Gari la kifahari, jumba analoishi, maisha yake, kila kitu ambacho anakihitaji Feisal Salum anaenda kupewa. Lakini Jayrutty alisema mchezaji yoyote ambaye Simba wanamtaka, yeye yuko tayari kumsajili. Achana Jayrutty, Mo amevunja kibubu, bilioni 12 ametoa. Sasa bilioni 12 bado hazijatumika. Wewe ukiangalia Soando ule unaambiwa bure. Ingawa mimi najua pesa ambazo Simba wamepeleka pale ni kama dola 400,000. So to mimi naamini kinachofanyika kwa sasa kwa Feisal ni propaganda tu, wanapewa watu namna kimemo, oya semeni aendi sehemu, semeni aendi Simba, semeni hivi na hivi. Oya, zile ni propaganda zinazotengenezwa, lakini mwisho wa siku Feisal alienda Azam kama chambo tu, aka raise standard yake kwamba haiwezekani mchezaji alipwa milioni 4 anakula ugali na sukari, ameongea mama yake, sio? Na baadaye story ikawa kubwa sana. Ameenda pale kuonyesha thamani ya mchezaji mzao inapaswa kuwa vipi. Ameenda kulipwa almost milioni 10 na kuendelea juu kwa mshahara. Sasa anatoka hapo Azam wameona Simba na, kama Simba wamtaki ni kupeni homework. Shida unashindwa kuhoji hivyo vitu vizito kumuuliza Zaka. Kama Azam hawamtaki wao wamemwandalia mkataba wa kumpa milioni 50 mshahara kwa mwezi, why? Na ofa ya milioni 800 akisaini contract mpya, why? Ni kwa sababu wanaona amekamatwa pabaya, na wakigusa mchezaji anasema si sign. Why mnaniambia ni sign? Bado na mwaka mmoja, huu mwaka ukiisha sitaongeza. Sasa Azam anataka wamuongezee mdabu pale pale milioni 800 sign on fee, alafu ampige milioni 50. Kama Simba alikuwa mnyatina, Simba hajafikia pazuri na Feisal, na kama Feisal hajawaonyeshea dalili yoyote ya kutokuwepo pale moyo wake, why Azam wanashurutika sasa hivi wanataka wamuongeze hivyo. Kwa hiyo utajua kwamba Simba amemaliza kila kitu, kinachosubiriwa ni chani ishe, utamuona kijana pale kwenye pre-season. Kama ikitokea Feisal hajacheza Simba, kama ikitokea Feisal hajacheza Simba Msimu huu Azam watakuwa wamekaza wao wenyewe, wametaka Feisal asiende Simba, lakini FIFA wanasema mchezaji anapewa priority ya kwanza alafu klabu baadaye. Mchezaji anaposema mimi moyo wangu na feel kwenda sehemu fulani, kuna kifungu cha kuvunja mkataba. Kwenye kile kifungu watu ndo wanaenda kuishi nao. Feisal anapewa tu mzigo, anaenda kuwapa Azam. Alafu iko kipengele cha bilioni 1, msimamizi wake anaitwa Yasmin Razak alishaongea kwamba hakuna kipengele cha bilioni 1. Zaka kaja kapasuka, ipo bilioni 1 inabidi Yanga apate. Alafu akatoa pia anakuambia kwamba akiulizwa mkataba wake kuvunja mkataba ni shilingi ngapi, anasema hajui. Haya, hiyo bilioni 1 uliona wapi? So wasemaji, hebu wapunguze munkari, wanavyojua tulie, lakini mwisho wa siku hizi negotiations zinafanyika na mabosi wa vilabu, wao ndio wanamaliza kila kitu. Feisal ameenda kama chambo na Simba ndo anamtaka, na ndio maana Yanga sasa hivi wanaumia. Feisal brother to me one of the best player. Kusanya wa kwako wote unawajua, nitajie tu mimi nikwambie nani anamfikia Feisal kwa ubora, nani nchi hii? Sio tu kwa upande wa wachezaji wa ndani na wa kigeni pia. Nani namba 10 nani? Taja. Kusanya hao wote wako kwenye brand, alafu Feisal ndo anakunywa ndo juisi zake yule.
Kwa hiyo ukimweka Feisal na Meama na Maema.
Feisal asha prove hilo, namsubiria Neo Maema aje prove hilo, lakini to me Feisal one of the best best, anaenda kulipwa zaidi kuliko mchezaji yoyote ukiacha Neo Maema ambaye atachukua milioni 54, lakini Feisal anakula milioni 50 bro, haijawahi kutokea. Lakini pia ana faida hiyo kwa sababu anataka kufika mbali kimataifa, anataka kwenda CAF Champions League akaonekane zaidi, anataka afike huko juu robo finali, nusu finali, finali yenyewe. So mimi naona Feisal ana nafasi kubwa kwenda Simba.
Vipi kuhusiana na swala zima la Elie Mpanzu, hebu tuliweke sawa.
Nana nchini kwetu Tanzania, friji bovu, friji mzima, mambo yanakwenda.
Da, mimi niko poa bwana. Unaendeleaje beki kisiki?
Ah, niko vizuri.
Mko vizuri?
Ah, tuko sawa sawa.
Na waona wataalamu hapa. Bana, tuko hapa uwanja wa Mkapa kwenye jambo la CHAN na unafahamu kabisa tuna support timu yetu ya taifa na Tanzania sisi ni waandaaji pia wa hii michuano. Kwa mimi mapema sana leo niko hapa na nimefurahi kuwaona waandishi ndugu zangu tukiwa tunaendelea kupiga hamasa kuhakikisha pia mashabiki wanajitokeza kwa wingi. Unajua Kenya wamefurika tayari, wameshamaliza tiketi zao tangu juzi. Lakini sisi kwetu bado watu wanasuasua. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuhamasisha zaidi 2,000 mbili hizi watu wakakata tiketi, hata ukanunulia hata watu watano kwa shilingi 10,000 sio mbaya. Mimi nimeahidi watu mimi nimeahidi watu na laki hapa ya kuwapa watu kwa ajili ya tiketi. Kwani una wasiwasi?
Tiketi za uzalendo kwanza. Sina wasiwasi na wewe.
Ah, laki ipo. Hivi laki ni watu wangapi? Kwa 2,000 mbili.
Watu watano 50,000.
Watu 50 eh? Watu 50. Yaani mimi naweza kupeleka watu 50.
Ndio.
Kwa mtu akishaniona barabarani, friji bovu wewe, nataka niende. 2,000 hiyo hapo tiketi.
Tuanzie na hapa. Friji nataka kwenda.
Friji nataka tukwenda, mimi nakupa 2,000, mimi nakupa.
Mimi hapa nataka kwenda. Unanipa?
Unataka ipi? VIP au ile 10,000?
Nataka VIP, nitakaje?
Nakupa hapa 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 nakupa.
Utanipa hapa hapa. Okay. Friji, tuanze katika sajili.
Leteni maneno.
Jana usiku tuliweza kuona mnyama wekundu wa Msimbazi Simba kashusha chuma Luke Bishop kutokea Mamelodi Sundowns. Ni aina gani ya usajili?
Anaitwa nani?
Rushine.
Tusaidie bwana, tusaidie.
Rushaina.
So Rushaina, mbona unataka kunigombanisha friji?
Maana nimeona Manara anamposti ex wake bwana. Jamaa anaitwa Rushine Dirok, lakini yeye kule kwa Wazulu kwa maana Mamelodi Sundowns wao walikuwa wanamuita Rushdi.
Yeah. Rushine.
Walikuwa wanafupisha tu wanamuita Rushdi, lakini Simba wao tayari washabadilisha upepo, jamaa anaitwa Dirok kwa maana ni mwamba. Dirok mwamba yule pale anaitwa hivyo. Naelewa vizuri, wamemtambulisha, lakini stori kubwa sana leo inazungumzwa zaidi jezi ya Simba ambaye alitambulishwa mchezaji Rushdi, kwa maana huyu ni beki wa kati ambaye ni versatile player, ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi sana uwanjani, kwa maana anaweza akacheza kama fullback ya kulia, pia ana uwezo wa kucheza kama namba 5, namba 4, namba 6 pia. So ni mchezaji aliyokamilika, ni full package, lakini maswali bado ni mengi kwamba alivyokuwa king'ara 2018, 2019, 2020 akiwa Maritzburg FC ya pale pale bondeni kwa Madiba, na akaonekana kwamba ndio beki bora. Kama unakumbuka, alichukua tuzo ya mchezaji bora kwa maana wa beki bora kwa kipindi hicho, na Mamelodi Sundowns ndo wakamuona, lakini akiwa Mamelodi Sundowns alizima pale, lakini baadaye akaingia kina Mtobi Mavala na wengine kibao akaenda kumtoa kwenye njia. So akatolewa hapo akapelekwa pale nchini Israel kwa mkopo, na kule alienda kucheza Maccabi, na ndani ya muda mfupi sana akarejea, amecheza mechi 4 tu akarejeshwa pale Mamelodi Sundowns mara baada ya mkopo ulikwisha. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Simba amemuona, na sio Simba amemuona, aliyemuona ni Fadlu Davids ambaye ndo alirecommend na muhitaji huyu mchezaji kwa sababu mimi namfahamu.
Kwa maana kama yeye alikosa nafasi Mamelodi Sundowns, labda anatokea bench na nini, labda ni third option au ni second option, kwangu mimi sio shida, sio shida zangu. Mimi nafahamu ni mchezaji wa aina gani, anajua namna gani anakuja kumtengeneza na kumrejesha kwenye ule uwezo wake na kiwango chake alichokuwa nacho pale Maritzburg, kwa sababu kipindi akiwa Maritzburg FC pale kocha alikuwa ni Fadlu Davids, ndo alikuwa akimfundisha na anajua namna ambavyo anaweza akamuhandle. So yeye ndo alimuona na akamuhitaji. Na nilichopenda zaidi ni namna ambavyo Fadlu Davids amepewa option sasa hivi, yeye ndo amekuwa jicho la kutazama wachezaji. Mchezaji yote anayemhitaji Mohamed Dewji anaingia mfukoni, anatoa pesa. Pesa ni nyingi ambazo anaenda kulipwa, na sio tu yeye, wengi tu ambao wanaingia pale, hata mwingine kutoka Mamelodi Sundowns tutamzungumzia siku nyingine, naye pia ametolewa kwa mkopo, ingawa hawezi kucheza kwa sasa na haendi asafiri na Simba. Tumalize tu Neo Maema, sio yeye hatacheza kwa maana hatasafiri kwenda kwenye pre-season pale Misri, Simba ishaondoka.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu anategemewa kwenye timu ya taifa Bafana Bafana kwenye michuano ya CHAN, na yeye pia ni captain, so analipwa milioni 54 mshahara ambao alikuwa anapatiwa pale akiwa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Simba ameriski awamu hii usajili wa wachezaji kwa pesa nyingi, lakini pia hata mishahara namna ambavyo wanalipa ni mzigo mkubwa. Sasa kwa Rushdi, kwa maana huyu Rushine De Reuck, huyu ni nyota ambaye kwa Simba anaenda kuchukua nafasi ya Shefondo Malone ambaye ameshaagwa tayari leo. Amepewa thank you, anaenda pale Usma kwa maana hiyo Simalja, na Simba amepata mpunga, wamevuta kibunda kwa sababu alikuwa na mkataba wa mwaka mwingine mmoja. Sasa anaenda kuchukua nafasi yake na ni nafasi ambayo mimi naamini ataitendea haki kwa sababu ana faida nyingi akiwa uwanjani. Faida ya kwanza ya Rushdi, kama unamkumbuka Sultan Siji Pasco Wawa, namna ambavyo alikuwa anapiga zile long pass ambazo zilikuwa na usahihi wa 100%. Huyu Rushdi ana uwezo wa kupiga pasi umbali wa mita 30 hadi mita 20, yani mita 20 hadi 30 anapiga na zilikuwa zinafika, lakini pia ni risk taker, ni beki ambaye hakubali kushindwa. Yani ni yule beki king'ang'anizi, king'ang'a. Unajua king'ang'a wewe? King'ang'a.
Kama
Usitaje watu majina ya watu hapa bana. King'ang'a unaweza ukataja
Kama kiroboto.
kama kupe, kumbe ulikuwa unataja madudu hayo. Sawa, ndio king'ang'a, kwa maana yeye hakubali kupitwa na hakubali kushindwa, ana uwezo wa kuwin zile aerial duel, kwa maana mipira ya juu, aerial balls zile. Lakini pia ni mzuri kwenye footwork na ana take risk, kwa maana ukimpita hana ile tabia kupiga ile clutch, wanasema tackling au kulala yombo alafu akasababisha madhara. Ni yule anayeweza kufanya smart tackling ambazo anaondoa mpira alafu mguu wako haugusa wala ufanye chochote. So ni beki mzuri ambaye kwanza ana kasi alafu anakubali kutumwa. Unajua ukiwa kwenye timu kuna beki namba 4 na namba 5. Libero, yeye ni commanding defender, unaweza ukamweka kama libero namba 5 akamtuma Hamza. Lakini ukiangalia Hamza he's very much slow. Hamza anaweza ndo akawa anamtuma sasa. Sababu Derake anapenda vita. Unamtuma Mwamba akapambane na watu pale. Pacome sijui anakuja, unamwambia kaangalie goti, kaangaike na goti la Pacome. Hamza ndo anamtonya. Oya, kaangaike na goti la Pacome, ukigusa tu nge shughuli hamna.
Kwa Hamza anabaki kama kiongozi.
Hamza sasa inabidi akae pale chini kwa sababu Hamza hana makeke. Hamza hawezi sana kuingia uvunguni. Lakini pia Hamza ni mtulivu. Sasa huyu ana uwezo alafu ana kasi, anapenda sana vita. So to me naamini ni usajili mzuri, lakini ukiachana na usajili tu uliofanyika, angalia namna ambavyo mapokeo yalikuwa jana, mitandao ya kijamii ilichafuka. Kwanza Yanga mara baada ya Simba kupost wanatangaza mchezaji atambulisha saa 10 na saa 3 kamili.
Saa 3.
Yanga wakasema saa 3 dakika 10 nao wanashusha. Hey, oya. Saa 3 dakika 10 Yanga wanashusha, Simba kamili. Hey.
Vita ilikuwaje?
Yanga wamepigwa hapa kati chembe kidevu. Hawatarudia. Mimi naamini Yanga hawatarudia walichokifanya jana, kwa sababu walikuwa na muda wa kutambulisha mchezaji na of course walikuwa na muda mzuri tu wa mchana kutambulisha wachezaji wao, lakini wakasema wanataka wapite na upepo wa Simba.
Wamezalilika.
Unajua Yanga wameshusha wachezaji wengi. Mimi sisemi kwamba Yanga hawajashusha wachezaji wazuri, wameshusha wachezaji wazuri sana, lakini upepo kwa upande wa Yanga sio mkubwa kama upepo upande wa Simba. Kwa nini? Mashabiki wengi washawazoea Yanga, wanawaona sana na nini, wachezaji wao wana mafanikio, lakini kwa Simba watu wanatamani kuona wachezaji, lakini unampeleka Mwenda mtoto wa watu akashindane na De Rock umeme Mwamba, ikawa changamoto. Na jezi ya utambulisho wa mchezaji wa Simba Mwamba yule De Rock ndio iliharibu kabisa, kwa sababu jezi mpya, dhamiri mpya kabisa, anakaa hapa, simtaji, siwezi kumpa mileage, anakaa kifuani, alafu Jairut ameshawekwa mabegani, alafu hapa yuko jamaa anaitwa Diadora. Oya, ile jezi mimi nilivyoiangalia nikasema hii ni Arsenal ndani ya Bongo au Manchester United, maana unaangalia tu kwenye picha unaona jezi nzito.
Yaani kabla hata hujaivaa unaona jezi fulani, na ni jezi fulani ambayo imewashtua watu wengi. Watu hawazungumzii zaidi usajili wa mchezaji. Nakupa hiyo sasa.
Wanazungumzia uzi.
Watu wanazungumzia kuhusiana na uzi. Kwaje Simba amefikia level ya kimataifa Ulaya. Leo hii unamtambulisha mchezaji akiwa amevaa uzi mpya, ukiwa na brand ya mdhamini mpya kifuani na wadhamini wapya kabisa ambao wameingia. Vile ndivyo ambavyo klabu kubwa ambayo imeendelea inatakiwa kuwa. Klabu inatakiwa kuwa vile, sio wote tunamtambulisha mchezaji na jezi ya zamani, mdhamini yule yule wa zamani anampa mileage, tushamaliza mkataba. So Simba walipita kwenye mawazo yangu, mara nyingi nilikuwa nikizungumza hilo kwamba wanatakiwa kwenda next level, yani hutakiwi kubaki pale pale. Na hii mimi napongeza sana Jayrutty alivyoingia, ameleta ubunifu. Huu ubunifu wa jezi aliokuja nao ni Jayrutty. Mimi nilinongonezwa, niling'atwa sikio, nikaambiwa Jayrutty aliondoka mapema sana kabla hata ligi haijaisha. Alishaanza kufanya mipango na mikakati na wale Diadora kuhakikisha wanapata jezi za pre-season, lakini ni za kutambulishia pia wachezaji. Oya, wametisha sana. Jana watu wanaulizia namna wanapataje zile jezi, lakini Simba anasema zile jezi haziuzwi kwa ajili ya pre-season. Imagine jezi ya pre-season inakuwa vile, jezi ya klabu ya msimu inaweza ikawaje? So ni maendeleo makubwa na ni namna gani ambavyo wanaweza wakaweza kupata mapato makubwa, lakini namna ambavyo wanaitangaza na kuuza brand yao, kwa sababu usiku tu wa jana mpaka kufikia asubuhi watu 150,000 kama wamelike ile picha tu ya utambulisho, huku ni kwa upande wa post tu, achana zile video. Comment zimeenda almost karibia 10,000 na kitu, 15, 16 hadi 17. So hii inaashiria nini? Kwamba mdhamini mkuu amepata mileage tayari, ameanza kulipwa. Ndio jana ameweka bilioni 20, alafu ghafla tu Diruk tu ni mchezaji ambaye tena alikuwa hapati nafasi, ameiuza vile. Sasa ndo anavaa Neo Maema, alafu na jezi za utambulisho zinakuwa zimefika, unafikiri kuna kitu gani tena? So tunawasalute sana Simba.
Unaenda kuiona Simba namna gani?
Mimi naona Simba ni ya international. Nilikuwa namwambia mtu Simba level ya ushindani kwa hapa nyumbani washamaliza. Hata wakikosa mataji ya nyumbani, mashabiki tu ndo wanaumia kwa sababu Yanga anachukua. Lakini ingekuwa ni Azam anachukua au labda Singida anachukua mataji, mashabiki wa Simba wala wasingekuwa wanaumia, ila wanaumia wakiona Yanga anachukua. Lakini kwa upande wa level ya nyumbani Simba alishamaliza. Wewe unakuwa na mataji hadi 28, 23, sijui 32, 33 za nini? Kwa sababu ukija kuangalia ukichukua mataji ya nyumbani na ukachukua nafasi ya pili, wote mnaenda CAF Champions League. Lakini kubwa zaidi ni kwamba unafanyaje kimataifa? Unafanyaje kwenye michuano ya CAF? Simba wanafika mbali, robo finali wanaenda kila kukicha, wamefika finali. Kwa hiyo kwa upande wa CAF Yanga wenyewe wamekiri Simba ni wakubwa. Simba wana malengo ya finali, Yanga wana malengo ya makundi. So ni mbingu na ardhi. Yaani Simba ni lidude likubwa sana when it come kwenye eneo la mechi za kimataifa. Kwa hapa nyumbani Yanga ni lidude likubwa. Yaani kwa hapa nyumbani Yanga dubwasha likubwa. Kweli kweli, we don't know wanapambana vipi hapa nyumbani, lakini kimataifa waga wanapigwa za chembe vipi, lakini mnyama akienda kule anaogopwa. Mimi nimesafiri, nimeenda Morocco, nimeenda Misri, nimeenda South Africa. Ukienda kule watu wanaizungumzia Simba tu, Yanga isemwe. Kwa nini? Consistency ile ya kwenda mbali. Sasa kwa sajili ambazo wanazifanya, experience players ambao wanaanza kuwashusha, walianza kuwa na vijana wadogo wadogo, sasa wana 29 kwa sababu Neo Maema huyu namba 10 ambaye anaweza kucheza pia winga zote mbili, yeye ana miaka 29. The Rock pia ana umri wa miaka 29. Ukiangalia tayari wameanza kutafuta experience players. So kuna namna ambavyo wanataka kuachieve kufika mbali sana kimataifa, lakini pia kuchukua mataji ya nyumbani. Wamechoka kuona kwamba wanapoteza mataji mbele ya mtani wake Yanga Afrika. So to mimi naamini unaweza ukawa ni msimu mzuri sana kwa Simba, unaweza ukawa ni msimu mzuri kwa Singida Black Stars, unaweza ukawa ni msimu mzuri kwa Azam kwa sababu wana makocha na pia hata Yanga Afrika. Kwa hiyo bato ni kubwa la ligi kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini kwenye michuano ya kimataifa Simba na experience players anaweza akafanya kitu cha tofauti msimu huu.
Friji Bovu, mimi nataka tulizungumzie hili.
Ndio.
Miongoni mwa interview ambazo tulishawahi kufanya, ulizungumzia kusema ya kwamba Feisal Salum Abdallah Fei Toto msimu ujao atachezea Simba. Mimi nilikuwa nataka tuliweke wazi mimi na wewe leo hii. Jana nikakutafuta pale Johari Rotana, nikashindwa kukupata.
Nilikuwa kanisani bwana. Mimi Jumanne niko kwa bulldozer pale bwana. Mbali ya kuchambua, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini pia ukiachana na mtumishi wa Mungu, mimi ni mtu wa imani sana. Kwa hiyo ukiwa kuna ibada unipati. Huyu ananipigiaga simu siku za Jumapili, anipati. Nilitamani kuwa johari, lakini Mungu kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Issue ya Faisal tulishamaliza. Mimi nashangaa unaiuliza tena leo.
Ulisema upigwe mawe asipocheza.
Mawe mtaniua bure. Unajua Faisal hana amani sasa hivi. Hizi story tunazozisema hana amani. Anacheza CHAN na ndo mchezaji mkubwa icon anayetegemewa kwenye CHAN. So waandishi wa habari ndio story kubwa mnaitaka sasa hizi, mpeleke muuze mjini, lakini Faisal.